Ndio maana nimsema huyu bwana akili hana. Sasa mtu unaondoka na mtoto wa mtu unazima simu. Kweli jamani. Mimi nachukiaga kweli. Nitakufunga mlango tena. Fadhila.
Nini?
Sasa wewe fungua ndani.
Nenda bwana, fanya haraka, mbona unakuwa hivyo?
Hivi atanipenda kweli? Maana kila siku anapokea kipigo kwa ajili yangu. Ni wanaume wachache sana ambao wanakubali kuumia kwa ajili ya mwanamke. Ngoja tuone mwisho wake utakuwa vipi, kama ataendelea kunipenda au la.
Sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa mgeni wa nani, kila kitu kipo tafarani. Yani haoni mwanga, yupo gizani, kayabananga kama utani, maisha yake mashakani. Yani imevunjika nguzo aloegemea, sasa haoni nani wa kumtetea.
Ah, mama karibu.
Asante.
Ah, nikuhudumia nini?
Unafikiri kabisa basi mimi nataka mahitaji. Yaani hapa nimekuja kumfuata binti yangu kwa sababu muda mrefu aliniambia anakuja hapa gengeni na mpaka sasa hajarudi. Vipi, alifika hapa?
Binti yako Fadhila?
Ndiyo, ni Fadhila, ni ambaye niko naye sasa hivi pale nyumbani.
Mm. Toka asubuhi mimi sijamuona hapa.
Basi sawa.
Vipi, kwani kuna tatizo?
Tatizo lipo. Ameondoka nyumbani muda mrefu tu. Na isitoshe ameondoka na yule mwanangu mdogo. Hicho ndio kinachonitia wasiwasi. Sasa hivi itakuwa yuko wapi? Na hapa gengeni kwako hajafika. Kiukweli bado inaniumiza kichwa.
Mm. Oh, sawa, mimi sijamuona hapa.
Naona nitazidi kukuchosha tu. Bora mimi nirudi nyumbani.
Alidhani mbivu kumbe mbichi, majuto ni mjukuu, ndo hivi moyoni ana maumivu hayamwishi, amepoteza dira.
Mbona mpaka sasa arudi? Mama anaendelea kunipigia simu, mkojo unanibana. Sasa mimi natokaje hapa nje jamani? Mbona leo nimeabananga mimi?
Tani maisha yake mashakani, yani imevunjika nguzo aloegemea, sasa haoni nani wa kumtetea. Ameabananga yabananga, ameabananga yabananga, ameabananga yabananga, ameabananga yabananga. Alidhani mbivu kumbe mbichi, majuto ni mjukuu, ndo hivi moyoni ana maumivu hayamwishi, amepoteza dira. Sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa
Fadhila.
Ah, mama Miogo.
Ah, niambie kakangu.
Ah, salama tu. Yaani ukweli kabisa mama Miogo mwenzako nimechanganyikiwa. Namtafuta binti yangu kadogodogo hivi cha kike. Akana chula wala nini? Yaani yuko flat screen. Mungu amemjalia sura tu mtoto huyo. Sasa nimemwacha dukani, lakini ghafla tu na mangala nyuma simuoni tena. Nahangaika we mpaka sasa hivi nashindwa kumuona. Je, mwenzangu ulimuona kupita hapa?
Hapana, sijamuona kabisa huyo mtoto.
Haujamuona eh?
Sijamuona.
Ah, sasa kwa kaenda wapi? Hii kazi ya ubunuasi. Haki ya Mungu. Unazurura zako anafaidika. Miogo shilingi ngapi?
Miogo shilingi 100 kaka.
Ah.
Sawa basi.
Haya, pole sana kaka.
Yupo gizani, kayabananga kama utani, maisha yake mashakani. Yani imevunjika nguzo aloegemea.
Kulikoni unatoka kwa huyo kijana? Na inaonekana fika umetoka kuzini eh? Ah, hilo tuliache sasa. Ila muda huu mama yako anakutafuta sana na anasema umetoka na mtoto mdogo nyumbani. Basi ingekuwa ni vema ungemrudisha huyo mtoto kwanza.
Sawa, lakini nakuomba basi usije ukamwambia mama mdogo kama umenikuta hapa.
Sawa, usijali. Siwezi kumwambia chochote mama yako. Kwanza mimi na mama yako hatuna mazungumzo yoyote, yaani inamaanisha hatuongei, ila tu nakusihi hebu utumie huu muda kumrudisha mtoto.
Sawa.
Haya.
Hey, leo nimeyabananga.
Alidhani mbivu kumbe mbichi, majuto ni mjukuu ndo hivi.
Ah.
Vipi mzee?
Ah, safi tu. Vipi baba?
Ile ile.
Yaani mwenzako mimi hapa nilipo nishayabananga. Niliachiwa mtoto. Kuna watu walikuwa wanazini katika kijumba fulani hivi, nikaachiwa mtoto kama nikae nimlelee, au sio bwana? Nikafika naye pale dukani pale kwa yule pale Muha. Lakini wakati namchukulia juisi mtoto nimemwacha chini. Hi, nachukua juisi naleta huku, simuoni. Nimehangaika, nimezurura kama ibilisi. Hapa kila sehemu ninavyokuambia mimi nahangaika, jasho kinanitoka mpaka jasho cha kwapa. Lakini mtoto simuoni. Na ubaya mtoto mwenyewe simjui jina lake. Lakini kijana mke kidogo dogo tu kina miaka 2.
Huyo mtoto yupoje upoje, yani amevaaje yani?
Ah, yani kavaa kigauni fulani hivi cha cha cha. Alafu kavaa na kimtandio, eti kimtandio kinini, kihijabu. Sawa? Kama kiostadhati fulani lakini kidogo dogo. Kama kingekuwa kikubwa kina miaka 18 ningesema kimeenda kudanga. Lakini kidogo dogo sijui kimeelekea wapi. Yaani ninavyokuambia nazurura kijiji kizima hiki mpaka sasa nishachoka, nishaanza kuisikia mimi njaa, jasho, naona mimi napata kazi ngumu, wenzangu wanafaidi. Sasa labda nikuulize jambo moja tu. Huku ulipotoka ushae kumuona kitoto hiko nachokuelekeza hapa?
Nisikize nikwambie mboi, namba unayopiga ipatikaniki. Huyo mtoto sijamuona.
Ah, sasa kitakuwa kimekwenda wapi? Sasikia. Wewe kama unakwenda hivi, uko unapohangaika hangaika katika matembezi yako, labda umemkuta maskani, labda anadundia kishoya, umeelewa eh? Wewe mtia konzi. Mpige hata konzi sababu ananisumbua, mwambie bwana wewe unamsumbua mtu ambaye alikuachia kama dhamana. Alikuachia. Uliachiwa naye dhamana. Mwambie unamsumbua. Ah, mtoto mdogo. Changanya. Oya poa basi mwanangu, nashukuru.
Nisikize nikwambie mjomba, sitaki kupata dhambi za uzembe. Hiyo ni dhambi ya uzembe mjomba, na kwa naitafuta. Kama umenielewa sijui.
Siwezi kufanya dhambi za uzembe, nadhani umenielewa. Kuvuta bange sio dhambi au? Yaani masera bwana utasikia eti oh, bange sijui sigara sijui sio dhambi. Mbona mashehe wengine wanavutaga sigara? We mpumbavu nini wewe? Kitu chote kinacholewesha ni dhambi. Kumpiga konzi mtoto dhambi, kuvuta bange sio dhambi. Yote yote dhambi, inategemea na mizani yake, uzito wake wa hiyo dhambi.
Ameabananga yabananga, ameabananga yabananga, ameabananga yabananga, ameabananga yabananga. Alidhani mbivu kumbe mbichi.
Yaani mpaka nimeishiwa nguvu, mwili wote hauna nguvu. Sasa huyu bwana atakuwa wapi? Mbona kama ananichanganya? Hai, mimi namwambia nini huyu mwanamke ndani kwa mtoto sijamuona kweli jamani, na anazidi kuchelewa ndani hapa. Simgonge mlango. Yaani najua kabisa huyu atanicharua mimi ndani huyu jamani. Ah, bwana we. Ngoja bwana nitoe kimasomaso bwana. Liwalo na liwe. Atu Fazila. Fazila.
Be?
Ni nyau.
Ehe. Huyo mwenzio yuko?
Mimi nimeenda mpaka pale kwa Jackson Ball nikwambie niende pale dukani, sijamkuta. Nikasema basi ngoja nisoge mbele mbele kule kwa Lama Mtambo Bisho, sijamkuta.
Hivi Nyau, unajua una masiara sana Nyau. Wewe mimi mara ngapi hapa simu zimepigwa lakini sikuzipokea. Wewe mwenzio atakuwa ameenda wapi na mtoto? Alafu kibaya zaidi natoka hapa naenda chooni. Mzee Chendo amenikuta hapa. Akienda kumwambia mama itakuwaje?
Yaani mimi na wasiwasi yule bwana yule akili zake si nzuri yule, kwa sababu mtoto yule kama ana asili ya Uarabu yule atakuwa kaingiwa tamaa, mtoto yule atakuwa kaenda kumtiruliru.
Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia rafiki yako hujamuona mahali popote pale, si ndio?
Sijamuona, mtafuta kweli yani. Yaani mpaka nachoka. Basi tuendelee kumsubiri subiri kama.
Nimsubiri mpaka saa ngapi? Nimsubiri mpaka saa ngapi wakati sasa unajua kabisa muda umeisha. Nimekuja saa ngapi mpaka saa hizi hapa sijaenda huko gengeni wala sijarudi nyumbani. Kibaya zaidi mtoto hata chai hajanywa.
Mbona leo watu tumeabananga? Nakuambia hapa. Mimi zako yule akirudi yule mzako kazi naye, yaani yule kazi naye.
Oya Nyau.
Hey!
Nenda ndio wewe.
Hai hai. Hivyo ndugu yangu kweli akili zipo kweli ndugu yangu wewe? Yaani umeondoka hapa umezima na simu wakati unajua kabisa umeondoka na mtoto. Haya, mtoto yuko wapi?
Sio kama simu nimezima, simu imejizima chaji, nimeweka pale chaji, au sio bwana, kwenye kibanda kile tunachekaga simu pale. Ah, na kuhusu mtoto ndio sababu ya kuchelewa. Haki ya Mungu, mtoto mimi nimeondoka naye mpaka kwenye kiduka. Nafika naye kwenye kiduka, namweka chini mtoto hii kayayuka kaondoka, sika kakimbilia wapi hata simuelewi. Yaani nimekwambia nimemtafuta, nimepuyanga kijiji kizima na sijamuona mtoto mpaka muda huu. Na nakwambia hapa nipo nina kiu cha maji, ikiwezekana nipe maji kwa ninywe kwa sababu nimezurura sana jua kali.
Unasemaje shemeji? Mdogo wangu mimi amepotea? Maana niko huku ndani nasikia mnaongea sio habari za mtoto kapotea, sio kafanya nini? Hem, niambie vizuri.
Yaani hivi shemeji, umesikia? Yule mtoto inavyoonekana mama yake wakati ana ujauzito alikuwa anapenda sana kula miguu ya kuku na ndimu. Kwa sababu namshusha namweka hapa chini, si ndio bwana? Kimetembea kitu kinaondoka yeye kinapuyanga kijiji kizima kimezurura wewe sijamgumia. Sasa nitaongea kitu gani? Nasema vipi mama yake alikuwa na mimba alikula miguu ya kuku na ndio maana mtoto kanitoroka, katembea mwenyewe kaondoka huko.
Unajua shemeji unanichanganya. Nyau, unajua ndugu yako ananichanganya. Yaani huyu mtu mzima kabisa aondoke na mtoto mdogo kama yule amshinde huyu. Eti sasa ananiambia mtoto hayupo. Afu unajua kabisa mama kapiga simu mara ngapi? Sijapokea simu hata moja. Sasa hivi ananiambia mtoto amepotea. Nyau.
Hivi kwa nini unakuwaga hivyo wewe eh? Kila siku unakuja hapa umekanda, umekanda, umepigika. Tuseme wewe ndo kibonde wa mtaani hapa. Eh? Wewe ndo kibonde hapa kijijini. Alafu mimi sipendi unapokuja angalia unavyoangusha michozi mwanaume mzima. Lakini mbona baba hakuaga hivi? Eh? Baba alikuwa jemedari, akisema kitu anasikilizwa. Lakini wewe kila nikiongea mimi hunielewi. Unaona kama kima mchafu sijui. Sasa sikiliza. Nikiongea saa hizi nataka nisikilizwe. Sitaki nione upumbavu wako unaoendelea kupigwa pigwa. Nikikuta umepigwa tena, utanijua mimi ni nani. Utanijua ya rohoni mwangu nakwambia.
Mbona unatumia nguvu kubwa sana kuongea? Na kwa nini unatetemeka mkono?
Natemeka mikono kwa sababu unaniuzi, unanikera wewe. Alafu sikia, kuna sehemu nimepata tenda huko ya kwenda kulima mianzi. Tunakwenda kugemia uranzi huko mabondeni. Nachukua tupa na jembe, tunaondoka. Hamna kukaa hapa kula kula bure, sijui unafuata mapenzi huko, usinitibue.
Nisikilize nikwambie. Mimi siwezi kuchukua jembe kwenda kulima kwa sababu sikuletwa duniani kuja kulima. Nilizaliwa ili nije kupigwa kwa ajili ya mpenzi wangu Mishi. Hakuna wa kulizuia ili penzi. Na ukiendelea kuning'ang'aniza nivunje mahusiano na Mishi, utakuwa unayabananga kakaangu. Naomba tusijadili sana, kesho mbali.
Umekuwa sasa eh? Unanidharau mimi kaka yako eh? Sasa wewe nitamuonesha. Nachukua tupa na jembe na kwenda kulima mwenyewe uranzi, nikija hapa kiletea fyoko njaa inauma, namwambia kale mapenzi. Eh, si mapenzi ndio nakufanya na kuwa hivyo. Utakula mapenzi mbwa wewe.
Nyau, naomba mkamtafute mdogo wangu. Mimi naenda kumwambia jamaa mdogo sasa hapa saa hizi.
Na nikupe wazo tu la kwenda kujibu kama mama yako labda pengine akikuuliza. Mwambie tu nimeenda naye mimi gengeni kapotea. Yule binadamu nani mtoto kupotea kawaida, watoto hawana akili timamu.
Hivi anachokiongea nakielewa kweli huyu?
Huyu bwana usimsikilize, yani akili zake kama vile putwa ngoma. Sasa Fadhila, wewe baki ndani, sisi tunaenda kumtafuta.
Yaani mimi nibaki hapa. Kabisa nibaki hapa. Umeona kabisa simu ambazo mama amenipigia. Nimekata simu kibao hapa zilizopigwa. Sasa unaniambia eti nibaki. Mkamtafute mdogo wangu.
Asibaki ndani.
Tukamtafute wote watatu, pengine labda pengine mimi sina macho ya nyama. Nyinyi ndio mtakuwa na macho ya nyama, mtamuona mtoto alipo.
Chumvi, hatuwezi kwenda naye huyu. Huyu mwenyewe simjui kabisa, nimemuiba. Hatuwezi kwenda naye tukamatwe balaa bwana. Twende mimi na wewe.
Sawa. Mimi sibaki. Sibaki, naenda kumtafuta mdogo wangu. Mguu wenu, mguu wako na wote mtoke hapa mkamtafute mdogo wangu mahali alipo. Msinitanie. Nakwambia nyau, mdogo wangu mtafute. Mdogo wangu apatikane. Nyinyi leteni tu.
Yaani
Mimi nimefanya nini?
wewe akili una wewe.
Nimefanya nini? Mimi nani asiyekuwa na akili?
Wewe hapo.
Hi? Wewe ndo hata kwa Mungu anakuona kabisa Mungu wewe una akili kwa sababu unafanya zinaa wakati kaikataza. Hata karibu zinaa sijui anasemaga mashehe. Usikurubia zinaa, wewe unaikurubia. Nani mwenye lazimu hapo?
Yaani kumbe ulikuwa unanikomesha, si ndio?
Hapana, mipango ya Mungu. Mungu kasema kwamba mtoto apotee leo, hata kama isinge nimempoteza mimi, mtu mwingine angempoteza tu.
Sasa nasemaje? Hapo tunaondoka wote. Mguu wako, mguu wa mtoto, kamtafute mtoto.
Tunakwenda kumtafuta wapi sasa wakati mimi nimezurura kijiji kizima sijamuona, naenda kumtafutia wapi?
Mimi nikisema twende mbishi mbishi hivi.
Wewe mpuuzi, ni sababu unanipiga sasa. Hiyo mimba ambayo inaongezeka babangu. Wewe nyani au?
Wewe si ndio umempoteza mtoto?
Nimepoteza mtoto ndio, lakini sasa bora nipige. Bado wewe unaonea huruma, mimi nimezurura juani huko, nimepuyanga kwa starehe yako, alafu unanipiga mimi. Mimi nimefanya kosa gani sasa hapo?
Ulikuwa unanikomesha, si ndio? Unikomesha mimi, si ndio? Sasa mguu wako, mguu wangu, najua kadi tunaenda kumtafuta wote mtoto.
Aya, sawa.
Twende tangulia.
Sawa. Tangulia wewe, mimi nitakupita kwa mwendo wangu kasi.
Mpita hapo kibeku bana, utangulie bana.
Tangulia wewe, kama hutaki nabaki hapa hapa.
Sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa mgeni wa nani. Kila kitu kipo tafarani, yani haoni mwanga, yupo gizani, kayabananga kama utani, maisha yake mashakani. Yani imevunjika nguzo aloegemea, sasa haoni nani wa kumtetea. Ameyabananga, yabananga, ameyabananga, yabananga,
Kibisa, mambo, uko poa?
Naam. Ah, poa. Yeah, of course.
Kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe.
Uniombe kitu ununue, mimi sina vitu vya kugawa humu dada.
So hivyo. Yaani nilikuwa nataka nikuombe kama mamangu mdogo akija kuniulizia hapa, mwambie ndio nilifika.
Eh?
Mamangu mdogo kama akija kuniulizia mwambie nilifika.
Ah, mamako mdogo. Nitamwambia.
Sawa Kibisa, nakutegemea, usiniangushe.
Ah, sawa, sitokuangusha. Eti Kibisa nakutegemea. Angekuwa anajua kwa nimeshayabananga huko, mamaka ashakuja hapa nishamwambia kila kitu. Na ile tena anakuja sasa hivi kutoka kwenye mazambi yake, huyo kachoka kama katoka gym vile.
Kama nilivyokuambia mzee wangu. Unajua mimi najua wewe ni mzee mstaarabu sana hapa kijijini. Japokuwa kuna wengine wanakuchukulia tofauti na ugomvi uliokuwa nao wewe na mamangu mdogo. Lakini mpaka dakika hii sielewi nifanye nini. Ndio maana nimekuja, nataka unishauri. Nifanyeje, naenda kumwambieje mama mdogo?
Jibu la kumpa mamako mdogo lipo tena, ni rahisi sana na akakuelewa. Ila kabla sijaenda kukuambia ni kitu gani cha kwenda kuongea kwa mamako mdogo ili akuelewe, naomba nikushukuru kwanza kwa kuijua thamani yangu, pia na kwa kujua fika mimi ni mtu mwenye hekima ya kuweza wewe kukushauri. Unajua hapa kijijini watu wengi hunichukulia mimi ni mtu wa hovyo, na wengine hunifikiria labda mimi ni mchawi. Pia kuna wengine wananiona kama mimi mwenda wazimu au ni chizi nisiyejitambua, eti tu kwa sababu ninapotembea barabarani, endapo nimemkumbuka tu Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumtaja, basi unaonekana unaongea peke yako, wewe ni chizi. Lakini haiko hivyo. Na pia binti, umekosea sana kwa kile ambacho umekifanya, na ni kosa kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa mwanadamu ama kiumbe yoyote kufanya zinaa. Haipaswi na wala haiswi. Mwenyezi Mungu amekataza, basi unatakiwa kukaa nayo mbali. Kwa hiyo niseme tu, labda nikushauri binti, unapotoka hapa nenda moja kwa moja nyumbani kwenu.
na uende kumwambia mama yako mdogo kwamba ulivyotoka na mtoto umeenda gengeni, lakini wakati unachukua mahitaji, ikiwa unachukua huduma ya mahitaji ya vitu ulivyokuwa unavichukua, unageuka nyuma, haumuoni mtoto. Inamaanisha kwamba amekupotea kwenye mazingira ambayo ya kutatanisha, hujui wapi ameelekea na ni nani kamchukua. Na haukusita hapo, ili kubidi uingie mtaani kumwangalia, lakini pia hukufanikiwa kumuona. Nina imani tu mamako mdogo atakuelewa, na kama endapo mamako mdogo hatakuelewa, basi usisite kurudi tena na kuja kukupa ushauri mwingine. Niko pamoja na wewe binti.
Ah, sijui yani kama atanielewa mama mdogo. Lakini sawa. Maneno yako yananipa nguvu. Acha nijaribu kufanya hivyo. Haya, asante.
Huyu mpuzi itakuwa kaenda wapi? Pale gengeni nimeambiwa hajafika. Na ametoka muda tu. Huyu itakuwa karudi kwenye nyendo zake ambazo alizofukuzwa huko kwa mama yake. Yes, anajifanya mjanja. Mimi nitakuwa mjanja kwake zaidi. Fadhila, ulikuwa wapi? Haya, bidhaa nilizokuagiza nazo ziko wapi? Na mwanangu sasa hivi simuoni yuko kwenye alio unalia. Mtoto yuko wapi?
Mama mdogo, mimi nilienda pale gengeni, nikamshusha mtoto hivi chini, nikachukua hela nikampa yule mwenye genge. Hata alivyokuwa ananihudumia, nilivyogeuka huku mtoto sikumuona.
Genge gani?
Pale mama mdogo unakonitumaga.
Gengeni ninapokutumaga, si ndio?
Ndio.
Twende huko huko.
Lakini mama mdogo pale gengeni mtoto hayupo, mimi nimemtafuta lakini sikumuona.
Wewe si unasema ulikuwa gengeni? Twende.
Lakini mama mdogo sijamuona mtoto.
Alidhani mbivu kumbe mbichi, majuto ni mjukuu, ndo hivi moyoni ana maumivu hayamwishi, amepoteza dira, sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa mgeni wa nani, kila kitu kipo tafarani.